Sana. Hao ni wenzetu, tunawapenda sana. Asante sana. Sasa nataka nichukue nafasi ya kipekee namuita Alonge Anakaluonge ya kipekee ya kukaribisha Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
Haya, Kisumu oye! Hebu nione kwa salamu. Haya, mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, na mulisikia na muliona wale majambazi wa Ruto walikuja pale Akesha, wakanipata na kunywa chai, hati wakaniuliza, wewe mtu wa one term unafanya nini Kisumu? Ati hapa Kisumu ni mahali pa two term, na wakanipiga. Nataka kuuliza watu wa Kisumu, munataka wageni wakuje hapa ama wasikuje? Nyinyi ni watu wa two term ama one term? Nataka muonyeshe kidole Ruto aone. Kisumu, Kisumu. Alafu baadaye wakasema kwamba walinipiga ndio Waluya na Wajaluo wakosane. Na nyinyi mmejua sisi Waluya na nyinyi Wajaluo, sisi ni kitu kimoja, si ndio? Baba alituacha kama kitu kimoja, na sisi ni mashemeji, sisi tumeoana, sisi tunakuja Kisumu ni city yetu. Nataka mseme Ruto na majambazi wako mshindwe. Ruto na majambazi yako, Ruto na majambazi yako. Na nimesikia Murkomen akisema kwamba wale walidhulumu ati wameenda nchi jirani, na sisi tunajua wako hapa Kisumu. Nataka mkitoka hapa muende muwashike. Mtawashika? Haya, wacha niende kwa mada sasa, na hii nataka munisikize vizuri. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Unajua sasa ODM tuko na Linda Mwananchi na tuko na wale wakora wengine wanaitwa Linda Ground. Nikuambie sababu gani imekuwa hivyo? Ni kwa sababu mara ya kwanza wale wa jamaa vile baba alikufa kule India, badala wangoje. Unajua sisi Waluya na Wajaluo, mzee wa miaka mingi kama baba akikufa, mambo yake haipelekwi haraka. Kama alikuwa na mali, kama alikuwa na cheo, wanangoja wanafanya mazishi ndio wanabadilisha, si ndio? Lakini hao mwili ya baba haijafika, walikuwa wamekaa kule Ikulu tayari, wamebadilisha, wamesema party leader ni Oburu Odinga. Na mnakumbuka kwamba baba alisema kama hayuko party leader atakuwa Profesa Anyang' Nyong'o, si ndio? Na akasema kama Anyang' Nyong'o hayuko, one of the deputies including Osotsi ndio party leader. Lakini hao wakakaenda State House wakatuletea Oburu. Ndio kwa maana Ruto anasumaisha yeye hivi hivi. Ya pili, wakasema ati sasa baada ya kukufa wakasema ati hao ni mayatima, ati mayatima hawana conditions. Si mlikuwa mnasikia wakisema ati sisi hatuna condition, tumekuja kwa Ruto, chukua sisi hatuna masharti, tupatie ile kitu unataka. Wakatoka hapo ile mkataba ya 10 points agenda wakasema tutupilie mbali, hata wale vijana walikufa hapa Kisumu, tusahau hiyo maneno. Na baba alikuwa amesema hiyo mkataba itekeleze. Wakakuja wakaanza kufanya mikutano ya chama ndani ya Ikulu. Sasa ati chama ya ODM ni chama ambayo inaongozwa kwa Ikulu. Wakatoka pale wakasema kwamba ati hao wataki kiti ya president, hao wataki kiti ya deputy president, ati hao wanataka power. Mnakubaliana na hao? Kwa hivyo nikisema jina ya Kabisa tukomboe Kenya, tupeleke Kenya mahali Kenya baba alikuwa anataka ikue. Sasa kabla sijaita babu, nataka kuuliza maswali na nataka mnipe majibu. Nani alisema Raila ni mganga? Sema kwa sauti. Nani alisema Raila ni mganga? Nani alisema Raila ni wa kung'oa reli? Nani alisema atapeleka Raila kwa wheelbarrow Bondo? Nani aliua baba? Nani aliua baba? Mimi ndio nimesema, ni nyinyi. Sasa wacha sasa nimuite kijana machachari, gavana, incoming governor wa Nairobi, Babu Owino. Babu, weka muziki, weka DJ. DJ unatuangusha. Nyinyi ni watu wa two term ama one term? Nataka muonyeshe kidole Ruto aone. Kisumu! Kisumu! Alafu baadaye wakasema kwamba walinipiga ndio Waluhya na Wajaluo wakosane. Na nyinyi mmejua sisi Waluhya na nyinyi Wajaluo, sisi ni kitu kimoja.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.